Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Unapokutana na Ray JB, unapokutana na wasanii wa kongwe, hasa ni kitu gani kikubwa unachokipata kutoka kwao?
Najifunza vitu vingi. Najifunza kwanza kujiheshimu kama msanii. Najifunza pia kufanya kazi kwa bidii mradi uweze kutimiza malengo yako. Yeah.
Idea yako ya kutumia mitandao ya kijamii, Instagram na sehemu zote, tuseme Facebook. Nataka kujua tu zao la hii idea lilikuwa wapi na hasa ulikuwa ukilenga nini?
So ile idea ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii yangu ambayo inanizunguka, pia watu wajue mimi ni nani na nafanya nini. Yeah.
Umekuwa maarufu sana kwenye mitandao. Kila kona watu wanapenda, watu wanakupost kwenye status, kwenye sehemu tofauti tofauti.
Yeah, kabisa.
Unafanya vitu vingi. Unataka kujua tu production ya hivi vitu unavyovifanya. Saa nyingine wewe mwenyewe ndo unacheza kama mama, wewe ndo unacheza kama baba, wewe ndo unacheza kama mtoto.
Yeah. Yeah, kama mtoto kabisa.
Production ya hii kitu unatumia muda gani kuandaa hivi vitu?
Ni kama lisaa, lakini ina depends na idea ya hiyo clip. Kama clip itanifanya nicheze watu watatu, basi ita take time kidogo, lakini kama clip ni ya watu wawili, kwa sababu nishazoea ichukui muda sana. 25 minutes, yeah, mpaka 30 minutes.
Na unatumia muda gani kutengeneza idea ya kituko?
Muda mdogo sana, kama dakika 5 au 2, kwa sababu ni vitu ambavyo tunakuwa tunavyo. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa nikaangalia kiatu nikasema kuna idea ya kiatu. Kama ukiangalia kuna clip yangu moja nilitumia kiatu as idea. Labda 2028 tunapoelekea, I mean 2028 ya tunapoelekea globalization inaongezeka. Kwa hiyo hata kiatu chako unachokivaa kinaweza kikaongea. Ya, mke wako anaweza kurudi, unaweza ukarudi kazini ukakutana na mke wako ukamdanganya nimetoka kazini, lakini akikiuliza kiatu kitamwambia no, ametoka kwa kimada. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa. Sasa plan zako ni nini ama mipango yako ni ipi haswa kutoka kwenye mitandao ya kijamii kuingia sasa kwenye movie kabisa rasmi ama filamu?
Kila kitu kinawezekana, kila kitu kina muda. Kwa hiyo muda ukifika basi tutakuwepo huko inshallah. Yeah.
Kauli inayosema tasnia ya filamu Tanzania imekufa, nadhani unakutana nayo sana na unaijua sana hii kauli. Wewe kama upcoming, wewe kama kijana sasa ambaye unatakiwa kutoa jasho nyingi sana katika tasnia hii, unadhani kuna ukweli katika hilo?
Hamna ukweli kwa sababu tunaona hivi vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo tasnia kushuka kwa mambo kama haya, aha, hamna ukweli hapa. Yeah. Sababu tunaona vitu kama hivi, uzinduzi Mlimani City sio kitu kidogo. Sasa utasemaje tasnia imekufa? Yeah.
Alama ulionayo kichwani?
Hii alama bana, ajali kazini. Kuna clip yangu nilikuwa natengeneza, ilinibidi nicheze uhusika wa mtu mgonjwa. Kwa hiyo kuna mavitu nilitumia na kitambaa kujifunga, kwa hiyo ikaweza kunibabua. Ni dawa ambayo imenibabua.
Ajali kazini.
Ajali kazini.